Everything is business. Ndio.
Vijana wakijihusisha katika mahusiano ya kimapenzi na watu wanaowazidi umri.
Ukipata umefanikiwa zaidi, ukikosa umekosa.
Sawa, idea ya biashara ilianza vipi?
Ataona tu wewe unakwepa kodi tu, ulipi kodi, ufanye nini?
Sasa sisi Waswahili tunaamini mshika mawili moja linamponyoka, lakini yako tunaona yanakwenda vizuri kabisa.
Lakini ukishasema hivi, nataka kununua gari ya milioni 300.
Swali la kizushi kidogo.
Ndio.
Ukiwa haupo, kwa mfano haupo hapa village, unakuwa labda katika majukumu yako mengine huko, unahisi hawa huwa wanakuzungumzia vipi wafanyakazi wako wanaobaki hapa?
Siwezi kujua sana. Unajua tafsiri ya mtu iko ndani ya nafsi. Kwa sababu mimi naweza nikawa nasema kwamba labda wananizungumzia vizuri. Sasa kwenye kumbe siwatendei vizuri. Wanaweza kunizungumzia katika positive au negative, katika uzuri au ubaya. Lakini kwa sababu mimi nachokuwa, kwa mfano, changamoto inayokuwepo, maono yangu sio maono yao. Maono yao ni mengine, maono yangu ni mengine.
Mengine.
Kwa mimi ninaposimamia yale maono yangu, inawezekana ikawa changamoto kwao, wakaona kwamba ikawa ni challenge kwao, kwa sababu the way ninavyokuwa nayaona mimi kwamba nataka hiki kitokee hivi, kwake sio hivyo. Kwa hiyo nikimwambia simama hapa, fanya hivi, wakati mwingine ataona kama namsumbua, anaweza kaja kunielewa baadaye au asinielewe kabisa. Kwa hiyo hiyo ni challenge. Kwa hiyo unaweza akasema huyu bosi naye bana ni mshenzi tu huyu na nini na nini. Ni kwa sababu mna maono tofauti, lakini hicho sio kigezo cha kukurudisha nyuma. Lazima usimamie unachokiamini wewe. Yaani siku zote simamia kile unachokiamini, regardless unaangalia kwamba challenges za jamii zitakuja tu, upende usipende, watakuzungumzia katika uzuri, watakuzungumzia katika ubaya, lakini focus yako ni nini? Unachotaka kitokee ni kitu gani? Kwa hiyo kama kitu chako unachokisimamia unataka kitokee na kinakwenda katika, hata kama kinatokea katika mazingira ambayo watu wengine hawawezi kukuelewa kirahisi, watakuelewa mbeleni. Kwa hiyo hivyo ndio vitu. Kwa hiyo siwezi kujua kama wananizungumzia katika uzuri au katika ubaya, ila wanawezekana wananizungumzia katika ubaya, ambao katika ubaya huo mimi kwangu naona ni katika uzuri, kwa sababu kile ninachokihitaji kinafanyaje, kinatokea. Inawezekana nikasema wanizungumzie katika uzuri ambao maana yake kile ninachokihitaji hakifanyeje, hakitokei, lakini kwao ni faida. Kwa hiyo hizo ni challenges. Challenges. Na ndio maana ukiona watu wengi ambao wanasimamia biashara, wanasimamia mabosi, wengi huwa hawazungumzi vizuri, kwa sababu mawazo ya boss sio mawazo ya msimamizi wa biashara.
Sawa sawa. Mitandao ya kijamii ina nafasi gani katika biashara zako? Kwa sababu hivi sasa tunasema dunia imemea kiganjani. Mtu anaweza kuingia huko katika mitandao na kushuhudia yanayoendelea, wengine hata biashara wanafanya huko. Wewe na mitandao ina nafasi gani?
Mitandao ina nafasi kwenye kukuza biashara. Ingawa saizi ndo najikongoja kwenye kuingia huku kwenye mitandao, sababu mwanzoni sikuwa sana kwenye mitandao, nilikuwa tu labda nimetengeneza labda gym, unaingia labda unakuwa una post tu kwenye status na nini vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna platform nyingi zaidi ambazo zinaweza zikaenda vile. Na hii nayo challenge yake ni kubwa. Challenge yake ni kubwa kwenye jamii zetu za Kiafrika. Unajua challenge ya mitandao ya kijamii, kile ambacho nakifanya kwa uelewa wa jamii zetu za karibu hizi, kile unachokifanya ukakiweka kwenye mtandao, watu hawaoni kama unatafuta fursa ya watu kujua kile unachokifanya, ila watu watatafsiri kwamba huyu anajisikia, yani anataka kujionesha kwamba amefanikiwa sana. Unaona? Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo kuna watu wengi wanafanya vitu vikubwa, lakini hawawezi kuviingiza kwenye mitandao ya kijamii kulingana na utamaduni na mapokeo ya watu wengi, lakini na fitina ambazo zipo pia kwenye masoko ya mafanikio. Kwa hiyo kwa sababu unapokuwa unaona leo umeposti gym, kesho umeposti roji, kesho umeposti nini, maana yake pia unaongeza idadi ya maadui.
Unaongeza idadi ya maadui, unaongeza challenges, unaongeza wale watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kufuatilia wakufuatilie. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ni muhimu sana, kwa sababu leo kuna mtu anaweza kawa yuko Dar es Salaam, anataka kwa mara ya kwanza anataka kuja Kigoma. Akitaka kuja Kigoma, anataka kujua ni wapi nitaenda kupata chakula kizuri, ni wapi nitapata roji nzuri, ni wapi. Kwa hiyo vile vitu vikiwa kwenye mtandao, kwa hiyo mtu hana sababu ya kumuuliza mtu yoyote. Kwa hiyo anaingia tu kwenye mtandao, anaanza hii huduma nitaipata sehemu fulani, kwa anakuja moja kwa moja. Kwa hiyo inaongeza wateja, inaongeza kipato, inaongeza, inakuza uchumi. Kwa hiyo mitandao ya kijamii mimi na kwangu naona ni muhimu sana, na nafikiri watu wengi tunatakiwa kuwekeza kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa hivi vijana wanashinda sana katika mitandao ya kijamii, lakini huko ni kuchati, kufuatilia mambo mbalimbali, hasa udaku. Lakini tunaambiwa mitandao ni fursa, mtu anaweza kujifunza huko. Wewe ni mwalimu, wewe ni mzazi, wape neno.
Ninachoweza kusema kwamba kwanza jamii yetu tunaiona kama imeelimika, lakini bado haijaelimika. Lakini pia naweza kaona pia wale watu wenye taarifa hawazitoi. Ndio maana naona vijana wetu wengi wanafuatilia vitu visivyokuwa vya msingi, kwa sababu taarifa za msingi hawana, lakini hawana hamasa. Kuna watu wapo ambao kazi zao zilipaswa kuwa kutoa taarifa, kuwapa watu taarifa. Kwa mfano leo ukija hapa, ukienda labda halmashauri, si ndio? Kuna afisa biashara, si ndio? Ukienda halmashauri kuna mtu amejaliwa anafanya kazi kama afisa ustawi wa jamii, kuna mtu yuko pale anafanya kama mchumi. Lakini hebu nikuulize, ni mara ngapi wametoka hadharani kufanya mkutano na vijana kusema labda mimi ni afisa biashara, leo nataka nikutane na vijana wa manispaa ya Kigoma Ujiji, niwape taarifa miaka miwili plani za halmashauri, plani za serikali miaka 5 inayokuja. Kwa vijana tuwape taarifa, wajipange kwenye nini, wafanye nini, wafanye nini ili kukutana na fursa zijazo. Hakuna. Kwa hiyo inalazimisha, kwa sababu hawa watu hawana taarifa, wanalazimika wachati, wafurahishe nafsi zao. Lakini lazima tutengeneze vitu vya kuwafanya watu wa brainstorm akili. Tutengeneze akili, tuzikuze akili. Kila kitu duniani leo ni mtaji, kila kitu leo ni biashara. Kwa mfano wewe hapa mtandao, sauti yako ni biashara, sauti yako ni biashara. Ukiwa na uwezo wa kuongea vizuri ni biashara. Ukiwa na kama una mwili mzuri, si ndio? Unaweza ukavaa vizuri ukapendeza, ni biashara, kwa sababu kuna designers watakuja watakulipa. Kuna watu ni watangaza nguo, wanatangaza bidhaa zao, watakuvisha, watafanya, utalipwa. Kwa everything is business. Kwa unajua kucheza vizuri, unacheza hivi, unajua kuchekesha, hiyo yote ni biashara. Kwa lazima watu wapate taarifa. Ndio.
Vijana wakijihusisha katika mahusiano ya kimapenzi na watu wanaowazidi umri, labda ni kijana wa kike akijihusisha na watu wazima labda wenye kipato zaidi, na vijana wa kiume vivyo hivyo kutafuta wanawake ambao wanawazidi umri, na kigezo unasema ni ugumu wa maisha. Hili unaweza kulizungumzia vipi?
Hilo naweza nikazungumzia katika nyanja mbili. Nafasi ya kwanza, kuna watu wanajihusisha kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya tabia. Wengine wanajihusisha kwa sababu tu ya tabia na hulka. Hiyo ni ya kwanza. Lakini kuna mwingine anajihusisha ukweli kwa sababu ya maisha, hali ya maisha. Kwa mfano, mtu amechukuliwa anafanya kazi sehemu, labda bosi wake ambaye ni mkubwa kwa umri wake amemtaka, amemtamani, na yeye hana namna, kumkataa inakuwa ni kwa sababu kumkataa maana yake ni kupoteza kila anachokifanya pale. Maana yake kumkataa kwake na kule anapo, kwanza yeye anakula, lakini kuna watu wako nyuma yake wananufaika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo anajikuta analazimika kuingia pale, na akishaingia pale tayari anajikuta, yani akili ina namna ya saikolojia ina namna ya kujituni, anajikuta kama ni watu wanaofanana, wakati ni watu ambao Hawafanani. Kwa hiyo unajikuta amejidumbukia kwenye hilo. Kwa sababu kuu ni mbili. Sababu moja ni huruka, lakini sababu ya pili ni hali ya maisha. Lakini pia ya tatu ni kutokuwa na hofu na Mungu, kutokuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu kama maadili na mafundisho ya imani ya dini zetu zote, kwa maana ya Kristo, Waislamu na Wakristo, maadili yakizingatiwa, haya mambo hayawezi kutokea, kwa sababu mkubwa atamheshimu mdogo na mdogo atamheshimu mkubwa kulingana na maandiko ya imani. Lakini kwa sababu watu wengi pia suala la imani wamekengeuka, hawaendi makanisani, hawaendi misikitini, hawasikilizi mawaidha, hawasikilizi mahubiri. Kila siku mtu yuko barabarani, yeye anasikia muziki tu, ni nini, singeri, sijui nini, zuku, sijui nini. Hivyo vitu lazima vitampeleka, na mambo yanayoimbwa huko sio mambo ya maadili. Lakini mimi ningeshauri sana, ningeshawishi watu pamoja na kuwa busy, lakini tuchukue nafasi kwenda makanisani tukasali. Itaturudishia imani, itaturudishia upendo, itaturudishia misingi ya imani za babu zetu ambazo zitasababisha kujenga maadili ya jamii yetu.
Sawa sawa sawa. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2025 pale mwezi wa 10. Watu mbalimbali wenye ushawishi katika jamii tumewasikia wakitangaza nia ya kuwania katika nafasi mbalimbali za uongozi. Wewe upo kimya, hujasikia chochote. Vipi?
Ni kweli. Kwanza nitoe wito tu kwamba taifa la Tanzania ni la kila mmoja, ni la kila mmoja. Kila mmoja ana nafasi ya kuwa kiongozi, kila mmoja ana nafasi ya kuwa kiongozi. Na bahati mbaya sana tumekuwa watu ambao tunalalamikia barabarani, tunalalamikia mtaani, lakini hatuingii kwenye nafasi za maamuzi. Kwa hiyo mimi ningeshawishi vijana wengi wajitokeze, wachukue nafasi za udiwani, ubunge, hata kama una nafasi unaona opportunity, hata kwenye urais, chukua fomu, tengeneza historia. Tengeneza historia. Unawezekana ukaingia nafasi ukachukua fomu leo ya kuwa rais, watu watakuona huyu naye amechanganyikiwa, lakini unatengeneza history. Historia inaishi. Hata siku ukitaka kwenda tena hautaonekana kuwa mgeni. Mtu unapotea wakati wa kwenda, haupotei wakati wa kurudi. Kwa hiyo inasaidia. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwamba, ninachoweza kushauri kwamba moja, vijana waende wajitokeze kwenye kuchukua nafasi mbalimbali. Lakini cha pili, watu wajitokeze kwenye kupiga kura. Twende tukapige kura, tufanye maamuzi ya haki, sio tulalamike, mimi huwezi kuchagua na nini. Twende tuchukue, tumeshajiandikisha, twende siku ya kupiga kura tukafanyaje? Tukapige kura. Itatusaidia sana kutengeneza demokrasia ya kweli. Kwa hiyo mimi ningeshawishi vijana waende wakachukue fomu, wakajiandikishe. Lakini kwa upande wangu, muda ukifika, kama naona nina nafasi ya kuchukua, nitakwenda nitachukua. Mimi siogopi. Kwenye maisha yangu mimi siogopi. Yaani kila kitu kinachowezekana mimi naweza nikafanya. Haijalishi kwamba nitaanguka au nitafanikiwa. Aliyejaribu ndiye aliyefanikiwa, aliyethubutu ndiye aliyefanikiwa. Kwenye kila kitu risking kwenye maisha ni muhimu sana. Na if you risk high, you get more. Kwa sababu uki aim high utapata. Ukipata umefanikiwa zaidi, ukikosa umekosa. Kwa hiyo lazima tuwe na malengo makubwa makubwa sana kwenye maisha. Tunasema ndoto isiyo kunyima usingizi, hiyo sio ndoto, kalale tena. Maana yake unatakiwa uwe na ndoto kubwa, hata kama leo unaona huna, yani huoni njia, lakini kuwa na ndoto kubwa. Sema mimi moyoni mwangu sitakufa bila kujenga kiwanda, sitakufa bila kununua semi trailer, sitakufa bila nini. Kwa ile unapokuwa na ndoto kubwa inakutengenezea mpango huko chini kwamba hii nataka milioni ngapi? Nataka milioni 300. Nazipataje? Lakini huwezi kusema milioni 300 sasa for what? Kwa ajili ya nini? Lakini ukishasema hivi nataka kununua gari ya milioni 300, maana yake ni kwamba huku chini nitakutengenezea wazo kwamba sasa ili nipate milioni 300 nafanyaje? Nifanye moja, nifanye mbili, hapa nitapata milioni 2, hapa nitapata milioni 3. Mwisho wa siku najikuta umepata na milioni 300 utazipata. Ukipata 300, kesho nataka bilioni.
Kwa sababu mawazo yanakuwa yanapanda moja baada ya nyingine. Kuna kitu kwenye biashara tunasema hivi, kuna multiplying effect. Yaani ukianzisha duka, kwa mfano mimi nafanya biashara ya saruni. Biashara ya saruni, kwa sababu kila siku nanunua vipodozi kwa watu, itanilazimisha tu niwe na duka la nini? La vipodozi. Itanilazimisha tu kwamba kwenye multiplying effect kwamba one idea ina produce multiple ideas. Ndio maana unaweza kusema hivi, mbona wafanyabiashara hawatosheki, wewe ana kile na kile. That is multiplying effect. Kwa maana kwamba umekuwa na idea, umefungua duka. Ukifungua duka la kwanza itakusababisha ufungue na la ngapi? Na la pili. Ukawa unachukua bidhaa fulani unasema kwa nini niwe naagiza? Kwa nini sitengeneze nikawa mzalishaji mwenyewe? That is multiplying effect kwenye business. Kwa hata kwenye siasa ni hivyo hivyo. Ukishaanza udiwani unataka ubunge. Ukishataka ubunge utataka urais. Ni the way unavyojiposition sasa kwenye jamii. Jamii, maadili yako yakoje kwenye jamii? Jamii inakuchukulia namna gani? Unaiheshimu vipi jamii? Jamii inakuona vipi kwamba unaweza kutatua changamoto zilizoko, kwamba wewe ni sehemu ya changamoto za jamii? Kwa sababu ukishaona changamoto ya viongozi wengi ambao tuko nao, wakishapata nafasi ya kuwa viongozi, huwa wanajiweka, wanajiisolate na jamii. Wanaona yale matatizo ya jamii sio ya kwao. Sio ya kwao. Kwa sababu yeye anaona kwamba kwa sababu anatembelea gari, kodi zetu tunamlipia, anatembelea nini nini nini. Anaona sasa yale matatizo ya watu, mtu akija anamwambia hivi, nimelala bila kula. Sasa mama, umelalaje bila kula? Huna akili. Sio kweli. Kwa sababu ungekuwa umevaa ule uhusika, ukajua na wewe ni sehemu ya watu wanaolala njaa, ukiambiwa utaelewa. Lakini kwa sababu viongozi wetu wengi wanajiondoa kwenye uhalisia maisha ya jamii baada ya kufanikiwa, ndio maana tunapata changamoto. Lakini mimi ningetoa tu wito kwamba viongozi wetu wanaofanikiwa, wale watakaochaguliwa, hebu wabebe mahitaji ya jamii. Kwa sababu mimi nikienda kwa mfano leo nikawa labda mbunge, nikawa rais, na nimepita kwenye changamoto za biashara na nimezianza from the scratch, kuanzia mwanzo, ninajua changamoto za biashara ziko wapi na watu wanaohujumu biashara za watu wako wapi na kwa nini. Kwa hiyo lazima nitakuwa na uchungu. Ninapozungumzia idara ya biashara, nitaizungumzia kwa uchungu na nitaelewa watu wanapitia nini hayo machungu. Lakini mtu anatoka hajawahi kuuza hata kibanda cha nyanya, hajawahi kufanya nini, huwezi kumueleza biashara akaelewa, huwezi kuelewa changamoto za mfanyabiashara akaelewa, kwa sababu ni maisha ambayo hajayaishi. Ataona tu wewe unakwepa kodi tu, ulipi kodi, ufanye nini? Lakini changamoto za biashara unazijua. That is the problem. Elimu. Mimi nakaa darasani na watoto, nafundisha, unajua uelewa watoto ukoje na nini na nini, walimu wanapata changamoto gani. Sasa wanasema walimu hamfundishi ndio maana watoto wanafeli. Hapana, kuna vitu ambavyo vinataka kufanywa research. Nchi iwekeze kwenye research, ni tafiti, kwamba tafiti, watu wafanye tafiti, kwa nini hili tatizo, na watakuja na majibu sahihi na tutakwenda, nchi itasogea.
Tafiti.
Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba mwezi wa 10 twende kwenye uchaguzi na watu wote tujitokeze, twende tukatoe. Yaani hata kama ulikuwa na nini, twende tukapige kura, tupate rais, tupate mbunge, tupate diwani ambaye anatokana ni zao halisi la maisha yetu, anayajua maisha yetu, anajua uhalisia wetu. Tukisema hatujara, aelewe kwamba kulala bila kura kuna shida gani.